Mtazamaji, na moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa huku vijana wengi wakionekana kujitosa katika matumizi ya dawa za kulevya na kupachikwa mimba za mapema, wito umetolewa kwa wazazi, viongozi na washikadau husika kushirikiana na kuhakikisha wanapambana na vita dhidi ya hali hiyo. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa.
Akiongea katika shule ya msingi ya Marafiki ya Mahanga, wadi ya Bokoli, naibu chifu eneo hilo amesema michezo hiyo ilinuia kuwahamasisha vijana dhidi ya maswala ya ngono ya mapema na matumizi ya dawa za kulevya na kutaka kuwepo ushirikiano.
Tumekuwa na michezo mahali hapa na ni mchezo ambayo tumechukua muda kidogo sana kwa ajili ya kuipanga. Tumekuwa na changamoto kadhaa, lakini kama viongozi siku ya leo tuliona ni vema tupange michezo kama hizi, ndiposa vijana wetu wapatikane mahali hapa, wasijiingize katika mambo ya anasa, mambo ya early pregnancy na mambo ya dawa ya kulevya. Kwa hivyo ninasihi wazazi ya kwamba wakati huu tunapojiandaa kumaliza mwaka, naomba wazazi ya kwamba wakule shilingi 5, wakiweka shilingi 5 wakijua kwamba Januari iko mbele yao, na sisi kama serikali tunataka kuhakikisha kwamba Januari ikifika kila mwanafunzi aende shule.
Wazazi tuache kuwatuma watoto wetu kila jioni kwenda vileo na mambo mengine.
Swala hilo limesisitizwa na kinara wa wachache katika bunge la kaunti ya Nakuru Peter Palang'a, ambaye pia ni mwakilishi wa wadi ya Olkaria.
Tumepanga hizi michezo kwa sababu ya kuzuia vijana wetu kujiingiza katika mambo yaliyo machafu. Kama tungelikuwa na michezo hizi, vijana wetu wengi saa hizi hivi wangekuwa either kwa vilabu wanakunywa, wengine pia wangekuwa huko wanapachikwa mamimba. So we are doing this kwa kuzuia kwamba vijana wetu kuliko kuwa kule kwa kufanya mambo mabaya, waje wajiunge na michezo ambayo katika hiyo tutakuwa nazuia mambo machafu ambayo wanayafanya. Tuelewe kwamba hapa kuna watu ambao wanajiingiza katika vitu ambazo haziko zinafaa, drug abuse, wengine wanavuta bangi, wanafanya nini. So katika hii michezo niko na imani kwamba tulipoanzisha vijana wetu wengi wamepotelea hapa, na hivyo tumewazuia katika mambo mengi.
Aidha, wachungaji wameahidi kushirikiana kwa kutenga muda na kuhamasisha vijana makanisani mwao kila Jumapili kuhusu matumizi ya dawa za kulevya na kero la mimba za mapema.
Lengo letu kutaka kuwasaidia kama wachungaji vijana wetu, tunaomba wachungaji watusaidie ya kwamba kama msimu kama wa sherehe kama huu wa Krismasi, huwa wanajiingiza kwa mambo mbalimbali, wengine wanaingia kwa mambo ya madawa ya kulevya, wengine kwa wizi, na siku ya leo niko mahali hapa. Kwa hivyo naomba ya kwamba tunapotoka hapa, ujumbe wangu ni kwamba wachungaji kwa makanisa yetu tufundishe vijana wetu njia za Mungu, njia ambazo zitawasaidia wasiingie kwa mambo ambayo itawaletea shida. Wengine wao ni wanafunzi, na tuomba ya kwamba iwapo sisi kama kanisa wachungaji tunaweza kushika hawa vijana na tuwalete makanisani na tuwafundishe neno la Mungu kwa njia ambayo inastahili.
Hata hivyo, mwakilishi huyo ameahidi kukuza talanta miongoni mwa vijana eneo hilo kama njia moja wapo ya kushukuru jamii.
Tuhakikishe kwamba wachezaji wetu wengine, watumbuizaji na wale ndio wasanii na talanta zote, we need to identify their talents na tuzinurture. Sasa hatutaki ku identify tu na tusiwache hapa. Tuko na malengo matatu katika talanta, kwamba we identify the talents, we nurture them and we expose them. Ningependa ikiwezekana, washikadau, bwana patron, ikiwezekana we form a team here, kwamba baada ya ku identify the talents tupange hizi timu ziende zicheze kule Nakuru, zicheze kule kwingine, so that our boys are all exposed.
Nikiripotia TVmagharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.